Zipo hoteli na migahawa mbalimbali duniani ambayo husifiwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utamu wa vyakula vinavyouzwa, huduma zilizokidhi viwango, mazingira ilipo migahawa hiyo au hoteli hizo na mengine mengi. Tofauti na watu walivyozoea, ikiwa ni pamoja na kuelezewa tena uzuri wa migahawa na hoteli hizi, AyoTV inakuletea orodha ya migahawa 10 duniani ambayo ni ya ajabu kutokana na maajabu mengi sana yanayopatikana katika migahawa hiyo. Mgahawa wa kwanza unaitwa Disaster Cafe ambao uko nchini Hispania. Ndani ya mgahawa huu kunatokea tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha 7.8, jambo ambalo nje ya mgahawa halipo kabisa na maisha ya kawaida yanaendelea. Wahudumu wa mgahawa huu wanavaa helmets za ujenzi na vifaa vya usalama. Vyombo vinavyotumiwa kwenye mgahawa huu ni vizito sana, na watu wanapoingia kwenye mgahawa huu, pindi tu wanapohudumiwa, baada ya muda mfupi tetemeko huanza, na cha ajabu ni kwamba vyombo vinavyotumika mezani havipasuki hata kama vikianguka hadi chini kutokana na mtikisiko, na kwamba kinachomwagika mara nyingi ni chakula tu kilichopo kwenye vyombo hivyo. Japokuwa ni mgahawa wa ajabu, watu hupenda kwenda ili kujionea tetemeko hili linavyotokea pamoja na vituko vinavyoendana na tetemeko hili. Mgahawa huu ni maarufu sana, na hivyo wanaotaka kwenda ni lazima wawe wamefanya booking mapema kabla ya kwenda. Mgahawa wa pili ni mgahawa wa Opaque ambao uko Los Angeles. Kwa kawaida huu ni mgahawa ambao ni maarufu kwa mitoko ya wapenzi, yani dates, na mazingira yake ni mazuri kwani una mwanga wa mishumaa peke yake. Cha kushangaza kuhusu mgahawa huu ni kwamba ndani yake ni giza zito na kila kitu kinafanywa kwenye giza hilo nene. Wahudumu wa mgahawa huu huvaa miwani maalumu ambayo inawawezesha kuona na kufanya kazi ya kuhudumia wateja kwenye giza hilo. Wanawashika mkono na kuwaongoza hadi mahali pa kukaa na kuwasaidia kukaa, kisha kuwahudumia kwa kila kitu ambacho wanakihitaji, na hivyo mteja ana uwezo tu wa kunusa, kugusa au kusikia akiwa ndani ya mgahawa huu. Imeelezwa kuwa lengo hasa la mgahawa huu ni kukuza uelewa wa masuala ya upofu, na inaonyesha kuwa watu wengi wanafurahia mandhari haya. Namba 3 inakwenda kwa mgahawa wa Golizhuang ambao uko Beijing, China. Katika mgahawa huu ajabu yake ni kwamba chakula pekee kinachopatikana hapa ni viungo vya uzazi wa wanyama wa kiume mbalimbali. Kiasili Wachina wana uwezo wa kula kitu chochote, hivyo inawezekana hata vyakula hivi si ajabu kwao kuvila na huvifurahia. Katika mgahawa huu pia kuna wine mahususi ambayo imetengenezwa kwa mchanganyiko wa mabaki ya viungo hivyo na damu ya swala. Hata hivyo, Wachina wanaamini kula viungo hivyo vya uzazi vya wanyama kuna manufaa katika kuimarisha uwezo wa kuzaa kwa wanaume pamoja na kuwapa wanawake ngozi nzuri. Mgahawa wa nne ni wa Hajime Robot ambao uko nchini Thailand. Katika mgahawa huu wahudumu ni marobot ambao wanafanya kazi zote za kuhudumia wateja kama binadamu wa kawaida, na huu ndio mgahawa pekee duniani wenye wafanyakazi wa namna hii. Hata hivyo, marobot hawa wanasaidiwa na wanadamu wachache sana katika mgahawa huu, lakini hata baada ya kuhudumia wateja, robot hawa huanza kucheza mziki ili kuburudisha wateja wao. Robot hawa ndio wanaochukua oda za vyakula kisha wanakwenda kuzipika na kisha kuzileta kwa wateja kama sehemu nyingine zozote za chakula. Mgahawa wa tano ni wa Hadaka Sushi uliopo West Hollywood, Marekani. Huu pia ni mgahawa wa maajabu maalumu kwa chakula aina ya sushi. Mteja wa kiume akifika kwenye mgahawa huu na kuagiza chakula, huletewa chakula hicho kikiwa juu ya mwili wa mwanamitindo wa kike ambaye yuko mtupu. Vivyo hivyo, mteja wa kike huletewa chakula kwenye mwili wa mwanamitindo wa kiume ambaye pia yuko mtupu. Hata hivyo, chakula hicho kinakuwa hakijawekwa moja kwa moja kwenye ngozi ya modo huyo, bali kinakuwa kimewekwa juu ya jani la mgomba na sio kwamba kimegusana moja kwa moja na ngozi ya modo husika. Maeneo mengine ya mwili hufunikwa na maua, na inaelezwa usafi katika kuhudumia vyakula hivi ni wa hali ya juu. Pia watoto hawaruhusiwi kabisa kuingia kwenye mgahawa huu. Mgahawa mwingine ni wa Devil Island Prison ambao uko China. Mgahawa huu una mazingira yanayofanana kabisa na mazingira ya gereza. Lengo kuu la wamiliki wa mgahawa huu ni kutengeneza uelewa wa watu kuhusu maisha ya gerezani, mateso na mazingira magumu yanayopitia wafungwa. Unapoingia kwenye mgahawa huu, unaweka alama za vidole, yani fingerprints, kama ilivyo kawaida mtu akiingizwa gerezani pamoja na kufungwa pingu, ndipo unaanza kuhudumiwa. Namba 7 ni mgahawa wa Ithaa Underwater ambao uko kwenye visiwa vya Maldives. Hii imejengwa mita 5 ndani ya bahari ya Hindi katika eneo la kisiwa cha Maldives barani Asia. Ni mgahawa ambao ni maalumu kwa wapendanao, hususan wanaokwenda kwenye honeymoon, matembezi na sababu nyingine. Mgahawa huu umejengwa ndani ya bahari, hivyo kuta zake ambazo ziko kama vioo Huonyesha viumbe vya baharini na uzuri ulio ndani ya bahari. Kuna meza 7 tu kwenye mgahawa huu na gharama yake ni dola za Marekani milioni 5 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 12. Mgahawa wa Morton Theme Toilet ambao uko Taiwan. Hapa huduma za vyakula vinatolewa kwa theme ya chooni, kuanzia vyombo vinavyotumika ikiwa ni pamoja na vyombo vyenye muonekano wa masinki ya chooni, wakati meza ni za muonekano wa choo kabisa, vitambaa vya mezani kama toilet paper, na huku chakula kikiwa kwenye muonekano wa kinyesi. Mgahawa wa 9 ni mgahawa wa angani, yani Dinner in the Sky ambao uko Marekani. Hii si jengo maalum lililoko angani, bali ni watu wachache wanapanda kwenye mashine aina ya crane ambayo ina uwezo wa kwenda angani na watu wakatengeneza chakula na kula wakiwa huko huko. Crane hii huenda angani hadi mita 50 kutoka ardhini na huweza kubeba watu 22 kwa gharama ya dola za Kimarekani 30,000 ambao ni takriban na shilingi za Kitanzania milioni 70 kwa saa 8 tu. Mgahawa wa mwisho ni Fortezza Medicea ambao uko Italia, na huu pia ni mgahawa wa ajabu ulioko nchini Italia. Mgahawa huu uko ndani ya gereza la wafungwa wa makosa ya jinai ambao wanatajwa kuwa ndio wafungwa hatari zaidi nchini humo. Wafungwa ndio wahudumu katika mgahawa huu na huduma zote zinatolewa na wao kama wahudumu wa migahawa mingine. Gereza hili lina wafungwa ambao wanatumikia kifungo cha kuanzia miaka 25 hadi kifungo cha maisha. Ikiwa mpiga piano wake kama sehemu ya burudani ukiwa mgahawani hapo ni mfungwa anayetumikia kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Na hiyo ndiyo listi ya migahawa yenye maajabu zaidi hapa duniani. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.